Hii inabidi tuizungumze Dudu Baya. Mimi nilikuwa sijakaa muda mrefu, nikaona hapana. Sijakaa muda mrefu nikasema hii inabidi tuizungumze. Kuna huyu ni kijana mwenzetu pia. Yeye amekuwa tajiri sasa kwenye mitandao ya kijamii na anawafundisha watu namna ya kupata utajiri. Chief Goodlive. Huyu bana mimi ananifurahisha sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini nataka tuzungumze kwa sababu nimeona kuna moja kati ya video ambayo inamuonyesha, watazamaji wataiona hii video akiwa amevaa nguo nyekundu, ni kama anamuelekeza mtu masharti ya kufanya ili aweze kutajirika. Sasa huyu mtu amevujisha hiyo video na kusema kwamba amemtapeli kwa sababu hapo kuna dawa zimeandikwa ni za sijui milioni ngapi. Hiyo video nilikutumia, sijui uliiona. Kuna utajiri wa namna hii kweli wa kutambika, kutoa kafara, sijui kusaidia, yani kwamba unaweza tu ukatajirika kwa kusaidia watoto yatima kama ambavyo yeye anazungumza.
Duniani hapa kuna pesa ya shetani na pesa halali safi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kuna dirty money ambayo ni pesa chafu na clean money.
Chafu.
Pesa ambayo ni clean money kutoka kwa Mwenyezi Mungu ulioipata kwa kuvuja jasho.
Jasho, kwa ndio maana Mungu alisema tutakula kwa jasho letu.
Yes. Haina masharti.
Vijana waambie hapo, wasisitizie ya pesa ambayo utaipata kwa kuvuja jasho haina, watakuwa wameipata hiyo watazamaji wa Bongo Touch.
Yes. Masharti. Pesa ambayo umeipata kwa njia hizi za kutoa kafara ina masharti. Na ni masharti magumu sana. Unaweza ukamwona mtu ana magorofa lakini mwenzako anatamani ajitoe lakini anashindwa, akijitoa wanamuua.
Na ukiingia huko masharti ni mengi sana.
Ukiambiwa wakubwa wanataka damu ya mamako mzazi, anaenda. Sasa hivi nataka ya babako, anaenda. Watoto, mke, hivyo. Ndio maana kuna watu hapa mjini wana hela, wanaoa kila siku. Akifunga tu ndoa miezi 3 mke kafa. Baada ya kuzika anaoa tena mwanamke mwingine, miezi 3 kafa. Yeye ni kuoa na kufa, maana yake kafara yake ni ya damu za wake. Kuna mwanamke mwingine unaweza ukaolewa, hasa wanawake wanaokimbiliaga tu mtu ana hela. Unaweza ukaolewa, kumbe huyo mtu upande wa kwao kunayo makafara. Kila unapojifungua mtoto bado ni mchanga, hata hospitali pale pale tu anakuwa, kwa sababu anataka vichanga, sababu anapendaga ile supu au ubongo wa mtoto mchanga. Sio, unanielewa vizuri?
Supu
Unajua kichwa cha mtoto hata ukikibinya hivi, mtoto kilaini na ubongo manake ni laini.
kilaini.
Kwa hiyo unakuta mtoto wewe unajua kafa hapo hospitali, kumbe kashabebwa. Yaani unajifungua tu usiku ameshakuja ashabeba. Wewe unamuona yupo, mnaenda mnazika, kumbe sio. Kwa hiyo anapelekwa kule kwenye madhabahu ya kichawi. Kwa yule mtoto anawekwa kwenye kinu. Wanaanza kumsaga, kumponda ponde, anakuwa laini. Kwa hiyo wanafanya wanaojua wao. Kwani usikia, unajua hakuna nyama tamu kama ya binadamu. Usiye kujua hiyo kitu.
Ushaionja. Ushaionja.
Ngoja sasa mimi kwanza hata sasa jikijikata balamba damu sina chumvi.
Nasikiaga tu ina chumvi.
Na ndio maana hapa kwenye historia mimi naendaga mbuga za wanyama.
Ila
Katika mbuga za wanyama Tanzania, simba waliowahi kuonja nyama ya binadamu ni Selous, mbuga ya Selous.
Selous.
Na ndio wale wale kipindi cha Jakaya mzee wetu Mrisho Kikwete, ile mbuga ya Saadani Bagamoyo, ndio wale simba walitolewa baadhi kuletwa wapi? Saadani. Wale simba walikuwa wakai, wanatoroka kwenda kwenye makazi ya watu, wanatafuta nyama kwa ya test.
Wanatafuta nyama za watu kwa sababu ya test yake.
Lakini simba wa Ruaha, sijui Serengeti, wapi, hata ukisimama hapo unampiga picha hana habari, hajawahi kutest. Shanela. Kwa hiyo wachawi wanapenda nyama ya binadamu. Tena popote pale unapo, kama wewe una limwili bonge, wachawi wakikuotea.
Kama kipindi kile hata sikio halionekani.
Kama hivyo wachawi wamchukue Peter Msechu.
Watafaidi nyama yake. Nyama imenona, wanasema nyama ina mafuta.
Kama wewe sema wamchukue Baba Levo na ile pua. Sasa
Watakula sana.
yule mbebaji anaanza na ile pua basi.
Anaichoma inatoa mafuta.
Mafuta ile pua inatoka.
Sasa tubaki kwa huyu jamaa Chief Godlove ambaye hii skendo yake ya kusemekana ni tapeli, kwamba anawatapeli watu, na yeye amekuwa akizungumza waziwazi kwenye mitandao kwamba yeye pesa zake zinatokana na mambo ya mizimu, mambo ya kutoa kafara, sijui ya mbuzi, sijui ya wanyama, lakini pia matambiko ambayo amekuwa akiyafanya. Na kuna vijana wengi sana wanaenda kwa ajili ya kupata huo utajiri. Umemalizia, ulishia kwenye pointi ya hela halali, ambapo ulisema hela halali unapata kwa kutoa jasho, na hii ambayo umeizungumza ni paka makafara.
Na ndio maana hapa je, nikwambie kitu kimoja. Ukiwa na pesa halali,
Unakuwa na amani pia.
unaona, nakuja upande wa biashara.
Biashara, okay.
Ukiwa na pesa halali, kujenga guest ya kulala wageni ni ruksa.
Okay.
Kujenga hoteli ya kulala wageni, kujenga lodge ya kulala wageni ni inategemea na masharti ambayo wewe utayaweka kwenye hiyo biashara yako.
Ruksa. Ruksa.
Kwa mfano Zanzibar kuna hoteli ambazo bila cheti cha ndoa ufanye nini?
Hauwezi kuingia.
Kuingia. Kama una mwanamke, mkifika pale muonyeshe cheti cha ndoa. Hakuna cheti cha ndoa, hakuna chumba. Zipo kibao Zanzibar. Maana yake mwenye hiyo biashara ni mcha Mungu, hataki kuingia kupokea wateja wanaoenda kuivunja amri ya 6 ya uzinzi.
Ni mchawi au ni mtu halali?
Huyo ni mtu halali, ndio maana hakuruhusu wewe uingie na mwanamke ambaye sio mke wako.
Okay. Ambaye sio mke wako.
Kwa hiyo anazisimamia amri 10.
Okay. Za Mungu.
Kwa hiyo hizo hoteli ziko nyingi sana Zanzibar, mimi nishalala sana hizo hoteli. Kama unataka kwenda huko kupigana miti, katafute huko zingine nyingine.
Katafuta hoteli nyingine.
Hapa una mwanamke, cheti cha ndoa. Hizo zipo. Hata Roman Catholic wana hizo sehemu za kulala wageni. Hata sehemu zingine, hata viongozi wa kiserikali wakienda mikoani wanaendaga kulala Roman Catholic labda jimboni. Shanaelewa? Labda kwa Askofu Shinyanga au Bukoba au wapi. Shanaelewa? Wana hivyo sehemu za kulala wageni.
Wageni.
Shanaelewa vizuri? Lakini hizo sehemu si za uzinzi, si za anasa. Shanaelewa? Uwezo ukawa na pesa halali ukafungua sehemu ya anasa, wakati sehemu ya anasa inahitaji ushirikina. Na ndio maana tunaona maalubino wanauawa. Hizi sehemu za starehe unaona watu wamejaa pale chini, unakuta pale ndio vile unasikia viungo vya albino vimezikwa hapo. Ndio maana unasikia hey, pale chini sio ameweka nini yule dada, sijui pale jamaa ameweka nini, hawakatiki, hakuna pa kukanyaga pale.
Wateja hawakatiki.
Kwa nini watu wanasema hapo chini kaweka nini?
Wana hiyo imani ipo yani.
Yes, unakuta pale kati kabla kujafunguliwa kuna jeneza limezikwa na viungo vya albino vimo mlo, mara matiti ya wakina mama. Ndio maana unaweza ukakuta mwanamke anarubuniwa na pesa, kumbe jamaa katumwa na waganga, tunataka matiti ya mwanamke, tunataka sehemu za siri za mwanamke. Ndio mnashangaa mwanamke kafia wapi guest? Alafu watu walishachimba waliotumwa. Kwa unakuta sasa hizo sehemu za siri za mwanamke, matiti ya mwanamke, ndio unakuta mtu alikuwa anataka, bwana sehemu yangu inajaa, mganga anamwambia tafuta watu wakakate mwanamke hivi na hivi walete. Tafuta watu viungo vya albino, unatakiwa mtu anakodisha watu wanaenda kuwa albino, anapelekewa mzigo anaenda nao kwa mganga. Kwa hiyo inatengenezwa. Kwa hiyo chini pale mnapochezaga muziki hapo chini kuna vitu vimezikwa, kwa sababu hiyo biashara ni pesa ya kishetani na inaendana na ushetani. Kwa hiyo hapa duniani you have to make choice. Uko kwenye pesa halali ya Mwenyezi Mungu au uko kwenye pesa ya shetani?
Hii ya Chief Godlove ni halali au sio halali?
Si umeona kabisa kwamba changanye hiki ni sasa hapa kuna walaga. Na ndio maana sasa anakuambia yes.
Anakwambia jifunike mpaka utoke jasho, hakikisha jasho limetoka haswa hapo.
Yes. Yes. Kwa hiyo yeye pesa za huyu ziko kwenye hiyo staili. Hizo staili ndio kama za yule alikuja hapa yule mkongo kafukuzwa na serikali.
Kiboko.
Kiboko ya wachawi, wakati mwenye mchawi eti kumuona 500,000. Kwa hiyo hawa watu wa design hiyo, ndio maana kama kipindi cha nyuma ulikuwa unaona mtu anaenda kwenye bendi anakuwa anarusha hela. Hao ndio waganga matapeli ambao waga wanatapeli kule, alafu wakishagawana ndio anakuja kwenye bendi anafanya nini?
Anamwaga hela.
Anarusha. Kwa hiyo ule wana mtandao wale.
Oh.
Shanele wana mtandao wako. So watu wanakosa maarifa ya kimungu, wanashindwa kufanya kazi. Na mtu unaweza ukashangaa hivyo mjinga anaenda kuuza kiwanja.
Ampeleka kwa mganga. Si ndio hata huyu amesema kwamba Dawa inauzwa 1,200,000, si mtaji huo.
Yes. Anaenda kuuza mifugo apeleke kwa mganga, mganga anatajirika tu.
Kwa mganga.
Ushanielewa vizuri.
Yeah.
Alafu watu wengi hawaelewi tapeli
Principles zao.
principle yake ya kwanza. Mtu tapeli, Juma huwezi ukamtapeli, mimi siwezi kukutapeli wewe Juma 1,000,000 wakati mimi mwenyewe 100,000 sina. Sio, umenielewa?
Nakuelewa hapo.
Siwezi kukutapeli 10,000,000 wakati unaniona kabisa huyu jamaa hata 50,000 hana.
Hana.
Ili mtu akutapeli 10,000,000 yuko laza akakodisha hata gari.
Lazima awe expensive.
Yes, V8 alikodishe au akaazime kwa tapeli mwenzake wa moto.
Yaani awe wa moto, ukimuona ushtuke.
Simu akiziweka tu hapa, kila simu ni ya milioni 3 3, macheni manini, perfume kali.
Macheni nini, yani anakutisha.
Yes, ushanielewa vizuri.
Lazima uvurugike hapo.
Ukizunguka tu hapa Dar es Salaam, haya matapeli yote. Unakumbuka hizi zile movie za Bongo Movie zile wakina Leo Kanumba wanaigizia yale maofisi yale. Kina Irene Uwoya wako kwenye yale maofisi. Yale maofisi yote sio ya serikali, yale ni maofisi ya hao matapeli.
Ni ofisi za matapeli.
Za matapeli zile, maana yako ukishaingia tu ile ofisi tu yenyewe inakutisha.
Inakutisha. AC safi.
Kama una madini lazima utapeliwe. Kama yani ukiingia tu ofisi unajua haya, kama wewe ni mnunuzi wa madini anakuwekea madini pale, unajua kweli ya madini OG. Ile ofisi tu.
Lazima uchanganye.
Nje pale tu kwenye paki unakuta kuna Range Rover mbili, unakuta pale kuna gari fulani, yani wamenyoka yani.
Afu wamepiga suti, wamenyoka. Lazima ujae.
Kwa hiyo kwambia haya madini ni OG, mwenye unatoa. Ndio wazungu wengi wanatapeliwa hapa hivyo na matapeli.
Unatoa. Oh. Kwa muonekano kwanza.
Muonekano kwanza, suti kali, gari ya SMS. Sasa unakuta wana mtandao, kesho kuna watu magoroka wanakuja, hebu leteni zile Range Rover na nini zipaki hapa, wakija hapa hivyo za majina na nini hivyo, ndio matapeli wanavyoishi.
Zipaki hapo. Zinapigwa na plate number za majina.
Kwa hiyo watu wanakosa maarifa. Ndio maana Mwenyezi Mungu alisema watu wangu wanakosa maarifa, ndio maana wanaangamia. Ndio maana mtu anaenda kuuza kiwanja, anauza mali yake kupeleka kwa mganga, mwisho wa siku analia kama ndezi kama hivi.
Kuna sijui, kuna baadhi ya watu wanamtetea, wanasema yuko sahihi. Lakini kuna baadhi ya watu pia wanapingana naye. Kuna namna gani ya kuwaelimisha vijana namna ya kutafuta pesa? Kwa sababu nimeangalia interviews nyingi sana za Bwana Chief Goodlove. Yeye hasemi kazi anayofanya. Na sababu anaokuambia kwa nini hasemi kazi anayofanya, anakuambia kwamba watu wanataka wajue kazi anayofanya ili kupima kiasi changu cha pesa, au kupima heshima yangu, au kupima namna ambavyo wanatakiwa kuniheshimu. Hivi unaweza ukamsaidia mtu apate pesa bila kumwambia unafanya nini?
Si ndio maana kwamba watu hawana maarifa, wamekosa maarifa, ndio maana wanaangamia. Mtu mwenye akili huwezi mimi ukanijaza kwenye kunanizo. Mimi ningekuwa sina akili nilivyoumwa toka 2021 ningezunguka sana kwa waganga, lakini nina maarifa ya kimungu. Na ndio maana nikaamini kwamba sijarogwa. Nikatoka Mwanza nikaja Dar es Salaam, Mwananyamala hospitali wakapima, wakaniambia kuna kitu. MRI kipimo kikatoa majibu Moi Muhimbili kwamba nasumbuliwa na pingili za mgongo. Sasa pingili nilikuwa nimerogwa, lakini ningeenda kwa mganga
Hapana. Ungechezea chale wewe. Cha, cha, cha.
kwanza wangekula sana kuku.
Wangekula sana kuku.
Alafu waganga ukiwapa ile mifugo yetu wanapika pale yetu, wewe uruhusi kula.
Hamna kula.
Hey. Mbuzi wangekula sana, kondoo mpaka ng'ombe. Wewe 2021 mpaka sasa hivi mpaka ng'ombe, yani ningelala sana.
Ungekuwa umemtajirisha mno.
Sio mmoja, yani kwamba hapo unaona.
Hapo unaenda panashindikana, unaenda huku tena.
Alafu wale si wana connection.
Wanaambiana
Bwana mimi najifanya huku nimezidiwa.
naenda nimezidiwa na kuleta kwa mkubwa zaidi mtabibu.
Yes. Kwa hiyo wewe unakuwa yes.
Kwa hiyo unakuwa unazunguka tu, wanakufilimba hela zote zinaisha na bado hauponi.
Ushanaelewa? Yes. Kwa hiyo mimi ni yes. Kwa hiyo mimi ningepigwa sana, ningeumizwa sana, ningetapeliwa sana, lakini
Neno gani la ushauri unaweza kuwashauri vijana ambao wanayatamani maisha ya Chief Goodlove?
wafanye kazi kwa jasho, kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu.
Wafanye kazi, watoke jasho.
Alisema asiyefanya kazi na asile. Ukijibidisha Ukamwomba Mwenyezi Mungu kabla ya kwenda kwenye haso zako. Amini usiamini, hata kama akichelewa, kuna siku kama unatoka jasho itafunguka, wabane wabanavyo.
Itafunguka. Mungu hajawahi kumtupa mja wake.
Yes, ili mradi unajishughulisha. Sasa vijana wanaotamani, angalia Tanzania haijishughulishi, yani katika mataifa ya watu wasiojishughulisha ni hapa.
Maisha rahisi.
Yaani mtu anavuta sigara, lakini atavuta mpaka anaenda kulala, sigara za kugongea. Mwanangu una jero hapo?
Pisi hapo. Niachie.
Una nani hapo?
Unakuta mwenzake anavuta na
Ushanaelewa? Unaweza ukawa umekaa sehemu, mhudumu karudisha 500. Ah, blaza hii jero tununue fegi. Tayari hapo kapata sigara ngapi? Za 100 500. Akija mwingine, kwa hiyo anakuwa na sigara kibao. Bangi atavuta. Ugoro atavuta kwa kuvizinga. Pombe umeweka bapa ile hapo kwenye glasi yumo.
atagongea.
Umeweka vanti pale anagongea. Kaja mtu bia yumo. Analewa mpaka anaenda kulala na asubuhi ana hela ya supu. Hiyo ndio Tanzania. Kwa hiyo watu hawa ndio ambao wanaona maisha ni rahisi, lakini sio kivyo. Kwa hiyo wafanye kazi, kulalamika tu serikali, serikali, serikali ina majukumu yake. Inatimiza wajibu wake kukusanya kodi, kukupa mawasiliano ya barabara, mawasiliano ya mitandao kama hivi simu nini, huko kijijini unapata network. Use your phone to make money.
Kabisa.
Sio kukaa kwenye mtandao kusubiri Baba Levo kaongea nini, Mwijaku kaongea nini, kasema nini.
Dudu Baya akasema nini na JS hapa.
Unaweka bando, badala hilo bando ufanyie kazi. Ushanielewa vizuri? Serikali inakuletea umeme bora, maji bora, afya bora, elimu bora.
Maji safi.
Ndio kazi ya serikali, sio kukuletea ugali nyumbani kwako wakati unawazaa watoto. Shahidi wa hiyo mikatiko yako na mkeo wakati mnapigana miti ni godoro na kitanda. Kwa hiyo wewe kama una njaa kwako, liombe, kata godoro kipande, chemsha, kula na watoto wako.
Kula
Kama unasikia njaa, kata kipande cha godoro, fanya mkate.
uone kama inawezekana.
Kama inaweza, kwa sababu lililokuwa lina support wakati mnapigana miti ni godoro na kitanda. Mama Samia kuwepo,
Akuwepo. Serikali ilikuwa mbali na mambo yake.
ilikuwa mbali. Sasa we mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, upo tu alafu una ugali wa kurumangia pale, sijui na dagaa wakavu, eti hii serikali sijui nchi ile
Upo tu ushtuki. Serikali imebana hela sana. Hela zipo sasa hivi.
hii serikali sijui nchi, huyu mama huyu sijui serikali anaipeleka kwa nini lolilo.
Yaani uongozi wa fanya kazi kwa jasho lako.
Yes.